Maryprisca Winfred Mahundi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Tarehe ya leo ni tarehe muhimu sana, tarehe 23 ya mwezi wa 8 2022, tarehe ambayo tuko katika zoezi la sensa, sensa ambayo tunatarajia itupe mwelekeo sahihi wa namna ya kuleta miradi ya maendeleo kwa wananchi, lakini vile vile huduma muhimu zote kwa wananchi kama vile afya kwa maana ya zahanati, vituo vya afya, hospitali, lakini vile vile shule, kujua idadi ya wanafunzi, kufahamu namna gani miradi ya maji inatakiwa kwenye maeneo husika. Na niseme tu kwamba tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa alivyotoa kipaumbele kwenye zoezi hili la sensa, kwa sababu ni zoezi linalochukua fedha nyingi. Tumeweza kuona makarani mbalimbali wameweza kupatiwa mafunzo, lakini vile vile wameweza kununuliwa vishikwamba ambavyo vina gharimu fedha nyingi sana ya serikali. Lakini Mheshimiwa Rais ameruhusu gharama zote hizi kwa lengo la kutafuta ustawi sahihi wa jamii. Ili kuleta ustawi wa jamii ni kufahamu idadi ya wananchi. Kwa hiyo kwa upande wangu napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeweza kufanya sensa mkoa wa Mbeya ambapo ndio nyumbani kwangu, na nimeweza kushiriki zoezi hili na familia yangu. Kwa siku ya leo nimeamka na watu 9 na mimi mwenyewe wa 10. Kwa hiyo ni familia ya watu 10. Tumeweza kuhesabiwa, tumehojiwa na tumetoa ushirikiano mkubwa sana kwa karani ambaye amepangiwa katika eneo letu. Kwa mimi kama naibu waziri wa maji, sensa ni kitu muhimu sana. Mara kadhaa tumekuwa tukitekeleza miradi ya maji, lakini tunakuwa tumeikamilisha, huduma inaendelea kutolewa, watu bado wanalalamika maji hayatoshi. Hii ni maana yake ni kwamba sisi tumekadiria idadi fulani ya watu, tukaleta mradi ambao tunautarajia utatosheleza, lakini katika hali halisi unakuta hilo eneo watu ni wengi zaidi ambavyo sisi tumekadiria kwa kutumia ile sensa ya miaka 10 iliyopita. Na watu tunafahamu wanakuwa wakiongezeka kila leo, wengine kwa kuhamia, wengine kwa kuzaliana, na shughuli mbalimbali za kiuchumi zimeendelea kukua ambazo zote zinatumia maji. Kwa hiyo kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanahesabiwa na kufahamika idadi kamili, sisi kama Wizara ya Maji inaenda kutusaidia sana. Sasa tutapeleka miradi toshelevu zaidi ya ambavyo tumekuwa tukifanya, kwa sababu sasa tutakuwa na uhakika wa idadi ya watu katika vitongoji, katika vijiji, katika kata, kwenye wilaya na mikoa pia. Kwa hiyo miradi tunakapokuwa tunafanya bajeti zetu tutakwenda kwa usahihi zaidi, kwa sababu tutakuwa tumepata idadi halisi ya wakati huu ambao tupo nao tunatekeleza hiyo miradi.